Matumaini yangu ya kwamba usafi wetu utapunguza sana mlipuko wa magonjwa mbalimbali ambao huwa yanatokea katika mkoa wetu na kupoteza ndugu zetu wengi kutokana na vifo ambavyo tungeweza kuepuka. Wewe angalia, mtu anakula bila kunawa, anapata kipindupindu, anatoka chooni hanawi, ni mambo ya aibu. Sasa ni matumaini yangu ya kwamba hata huu mwendelezo wa SADC sio tu kwamba watu wanaendelea kuingia katikati ya mji wakiwa wameoga kwa sababu ya mkutano wa SADC, hata baada ya SADC basi tuwe nadhifu. Na nikwambie tu kitu kimoja, kuna watu wamenipa taarifa, wengine wametuma message, umetusaidia, mume wangu alikuwa haogi, wengine mtoto wangu alikuwa hapendi kuoga, umetusaidia, wengine bana tunamfanya kazi ofisini, akiingia huyo da mpaka tunajiuliza huyu mtu vipi.
Wachonga vinyago, wachora picha ni watu wanaoheshimika sana, na ndio maana wanapokuja viongozi wote wakubwa huwa mnashuhudia Mheshimiwa Rais huwapatia zawadi, na zawadi hizo ni pamoja na vinyago au picha zilizochorwa. Hapa tulipo ni eneo la barabara katikati ya jiji letu la Dar es Salaam, mitaa ya Posta, ambayo linaishia Makumbusho karibia na chuo chetu cha IFM. Nitumie fursa hii kuwaomba nyinyi wenye mahoteli, wageni wanapokuja wakitaka kutembea jioni, waelekezeni waje huu mtaa. Watakutana na vinyago vizuri, watakutana na picha nzuri, na kama mnavyoona hapa nyuma yangu niko na picha inayoashiria ujamaa, na ujamaa ndio asili yetu. Mwalimu Nyerere alitufundisha kuishi kama ndugu, na mimi nitumie fursa hii kuwaomba tuendeleze udugu wa kutangaza.